Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Ikiwa zimesalia siku kadhaa ifike Januari 14 mwaka 2021, ambapo wananchi wa nchini Uganda watakuwa wakipiga kura kumchagua rais atakayeongoza nchi hiyo kwa miaka mingine. Rais aliyepo madarakani kwa hivi sasa, Rais Yoweri Museveni, amemteua Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba mwenye umri wa miaka 46 kuwa kamanda wa kikosi maalum cha jeshi. Muhoozi pia ni mshauri maalum wa rais, nafasi ambayo aliteuliwa mwaka 2017. Uteuzi huo unafuatia mabadiliko ambayo Rais Museveni ameyafanya katika uongozi wa jeshi la Uganda pamoja na jeshi la polisi. Kikosi cha SFC kina majukumu ya kumlinda rais wa Uganda na kusimamia majukumu mengine ya kipekee kulingana na amri za kamanda mkuu wa jeshi ambaye ni Yoweri Museveni. Muhoozi aliwahi kuwa kamanda wa kikosi hicho hadi mwaka 2017. Wakati huo huo, kulikuwa na madai kutoka kwa baadhi ya makamanda wa jeshi kwamba Museveni alikuwa anamtayarisha mtoto wake kumrithi. Tukiachana na hayo, tuangazie mengine yaliyojiri nchini Uganda, ambapo tume ya mawasiliano ya Uganda UCC iliitaka Google ifunge chaneli 17 za YouTube ikiwemo Ghetto TV inayomilikiwa na Bobi Wine kwa madai kuwa zilitumika kueneza machafuko yaliyotokea hivi karibuni. Google imesema inafuata sheria za nchi, lakini lazima iwe na amri ya mahakama, na maombi yaliyowasilishwa na UCC kwenye ubalozi hayakuwa amri ya mahakama. Google imefafanua kuwa akaunti hufutwa ikiwa zimevunja sheria za Google kama kuweka picha za utupu, vurugu au lugha za chuki. Kabla ya kufunga, mhusika hupewa onyo mara tatu ndani ya siku 90. UCC imelaumu akaunti hizo kuwa zinatoa taarifa bila mizania ya habari. Video za kampeni za Bobi Wine kwenye akaunti hizo zimeangaliwa na watu milioni 59 hadi Desemba 15. Kumbuka nchini Uganda uchaguzi ni Januari mwaka 2021, ambapo Bobi Wine pia ni mmoja wapo mwenye aliyepo katika kinyang'anyiro cha wagombea urais katika uchaguzi mkuu nchini Uganda. Hii ni Elikunda TV. Endelea kuwa nasi.